Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wa Shalom Radio, ninapenda kukusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii tena ili tuweze kuendelea kujifunza maana ya wokovu. Vipindi vilivyotangulia tumeanza kujifunza mwaka huu faida za kuokoka. Tumekuwa tukiangalia kwa nini tuokoke. Maana watu wengi wamekuwa na maswali ya kwamba kwa nini niokoke? Kwani kuokoka kuna ulazima gani? Na Roho Mtakatifu akaniongoza tuangalie faida za kuokoka. Faida za kuokoka. Na ninaomba tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya nafasi hii ili tuweze kuendelea kujifunza. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye haki, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako kubwa ambayo umetupa tena mimi pamoja na msikilizaji wangu kukaa chini ya miguu yako kujifunza neno lako. Ninakushukuru kwa sababu umetupa kipindi hiki ili kutoa ufahamu na uelewa juu ya neno hili wokovu. Nami ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye wakati huu ametulia na anapenda kujifunza kutoka kwako. Ninamleta mbele za uso wako nikikusihi Mungu mwenye nguvu ukapate kutusaidia. Biblia inasema Yesu akafungua fahamu zao ili waweze kupata kuelewa maandiko. Ninaomba ukafungue ufahamu wa msikilizaji wangu wakati huu Bwana, ili Mungu akapate kuelewa kile ambacho Baba unapenda kutushirikisha jioni ya leo. Ninakuita Mwalimu Roho Mtakatifu ukapate kuchukua usukani. Wewe ambaye ni mwalimu wa kweli ukapate kunifundisha mimi pamoja na msikilizaji wangu kuna faida gani katika kuokoka, ili kwa pamoja mwisho wa siku tuweze kuelewa ya kwamba kumbe kuna faida kubwa katika kuokoka na tukaweze kung'ang'ania na kuukulia wokovu ambao katika Yuda Biblia inasema wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Asante Mungu kwa sababu ya kukubali kuwepo pamoja nasi. Asante Mwalimu Roho Mtakatifu, ninakukabidhi kipindi hiki, ninamkabidhi msikilizaji wangu na mimi mwenyewe najiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mpendwa msikilizaji, ninapenda kukukaribisha tena jioni hii katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Saa ya Wokovu ni Sasa. Nimepokea maswali mengi mengi hasa nilipoanza kufundisha faida za kuokoka. Na nikatambua ya kwamba hizi faida kila mmoja anazitamani. Na nikaulizwa, watu wengi wameanza kuniuliza nini maana ya wokovu? Nini maana ya wokovu? Ikanilazimu nirudie vipindi vya mwanzo nilipoanza kufundisha maana ya wokovu ili kumpa uelewa kila mmoja ya kwamba kuokoka ni nini na ili aweze kupata hiyo faida ya kuokoka. Kwa sababu huwezi kupata faida kama bado hujaokoka. Haya mambo ninayoyafundisha ni ya wale watu ambao tayari wamekwisha kukubali kuokoka na wameingia ndani ya Kristo, wanaishi katika Ukristo. Hizi faida zinawahusu wao. Lakini wewe ambaye bado haujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, wewe una hasara za kutokuokoka. Una hasara za kutokuokoka. Huna faida ya kuokoka. Faida hizi utazipata pale tu ambapo utakuwa tayari umekubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Kipindi kilichotangulia nilianza kufundisha faida ya kwanza na ya pili ya kuokoka. Ziko faida nyingi sana na tutaendelea kujifunza katika mfululizo wa vipindi hivi. Na vipindi hivi vinarushwa Jumatatu, Jumanne na Jumatano kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Jumatatu, Jumanne, Jumatano kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12. Na mimi ninapenda kukushauri wewe ya kwamba ukishafika muda huo, hebu kaa chini pamoja na familia yako, mkiwa na Biblia, mkiwa na madaftari, kila mmoja asikilize, kila mmoja aandike, maana ni mambo ya muhimu sana na ya msingi katika maisha ya mtu yoyote ambaye anatamani kuwa na maisha mazuri baada ya maisha haya. Kwa hiyo nilifundisha ya kwamba ukishaokoka unapata faida ya kwamba sasa unaweza kutembea katika utakatifu. Na nilisema ya kwamba kuokoka ni kuamua, uamuzi wa kutubu dhambi zako na kuziacha. Ninajua watu wengi wanapenda kutubu, anapokutana na neno la Mungu anasikia kuchomwa moyo wake, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba waliposikia maneno ya Mungu walichomwa mioyo yao, wakamwambia Petro, tufanyeje? Akawaambia, tubuni mkageuke. Kwa watu wengi wanapenda kutubu, lakini hawapendi kutembea katika njia ya Mungu. Kutubu ni kuziungama dhambi na kuziacha. Maana yake kuokoka ni lazima uwe umefanya maamuzi ya kwamba hii njia ya dhambi niliyokuwa ninaiendea sasa basi ninageuka, ninataka sasa nienende katika mapenzi ya Mungu, nienende katika njia ya Mungu. Huko ndio kuokoka. Lakini kama unajua ya kwamba una hawala, wewe umeokoka, wewe ni mwanaume au ni mwanamke, wanasema nyumba ndogo, au wewe unajua kabisa ya kwamba wewe ni mzinzi au ni mlevi au ni mwizi au ni mwongo, na hujaamua kuyaacha hayo maisha, bado hujaamua kuokoka. Hata ukitubu, hiyo toba yako haifiki kokote, maana ukitubu Mungu anaangalia huo moyo, ya kwamba huu moyo umeamua kugeuka. Ni kweli unajuta juu ya huo uovu na umeamua kuacha. Kama hujaamua kuacha uovu, acha kumchezea Mungu. Ninaongea na watu ambao wameamua kuacha njia ya uovu na kuifata njia ya Mungu. Hao ndio tunasema waliookoka. Na ukishaokoka sasa ni rahisi kutembea katika utakatifu. Na nilisoma andiko katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Nilisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo nikafundisha faida ya kwanza, ukishaokoka unaweza kuishi maisha matakatifu. Njia ya utakatifu inaendewa na mtu mwenye moyo safi. Biblia inasema ukitubu ufalme unahamia ndani yako. Yeye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wanaishi ndani yako. Na hao ndio wanaweza kukuwezesha wewe kuishi maisha ya utakatifu. Na Biblia inasema amani, inasema unapookoka unapewa amani, amani na watu wote. Na hii amani ambayo tumekwisha kuiongelea katika vipindi vilivyopita ni ya kwamba ni ile amani ambayo haipatikani hivi hivi katika dunia hii. Amani ambayo inajaa ndani ya moyo wako hata kama unapita katika changamoto ya aina gani. Nimesema amani ya dunia hii inatafutwa kwa vitu. Mtu akiwa na pesa za kutosha mfukoni anasikia furaha na anaona kama ana amani. Mtu akiona mambo yamemzidi anaenda baa anaagiza hizo mi naita mataputapu, kwa sababu hiyo bia ukimpa hata mbwa hanywi. Anaagiza hiyo bia, anakaa anakunywa, anafikiri ana amani. Bia ikitoka kichwani, shida ziko pale pale na wala amani haipo. Ninaongea amani ipitayo akili zote ambayo inapatikana kwa Bwana Yesu.
Hata kama unapita katika changamoto ya jinsi gani, unasikia ndani yako kuna amani. Hii ndiyo zawadi ambayo mtu akishaokoka anakuwa ana amani, anakuwa na uhakika wa maisha na anaweza kuishi maisha ya utakatifu. Lakini katika andiko hili Biblia inasema hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa mtakatifu, asipokuwa na amani. Kwa hiyo unaona ya kwamba neno lingine ambalo ninataka tuliangalie, ukishaokoka unakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Unakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Unakuwa na uhakika wa kumuona Mungu. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5, Mathayo Mtakatifu sura ya 5 unakutana na mafundisho ya Bwana Yesu. Kuna heri ziko pale. Heri maana yake amebarikiwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule. Mathayo Mtakatifu sura ya 5. Biblia inasema naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo Yesu alifungua kinywa chake akafundisha, akieleza ya kwamba ni watu wa jinsi gani ambao watamuona Mungu, ambao wataingia mbinguni. Vipindi kilivyotangulia tulisema wazi ya kwamba hakuna jinsi unaweza kuingia mbinguni pasipokuwa mtakatifu. Lakini ukishaokoka unakuwa na assurance, unapata uhakika ya kwamba sasa unaweza kuingia mbinguni. Unaweza kukaa pamoja na Mungu. Unaweza kumuona Mungu. Haya mambo hayawezekani kama hujaamua kuokoka. Kwa sababu mbinguni kuna makundi mawili. Kule mbinguni, mbingu ni halisi, na Yesu alisema ninaenda kuwaandalia makao miaka zaidi ya 2020 iliyopita. Na kule mbinguni kuna mahali ambapo ibilisi atakuwa akiungua moto. Kuna lile ziwa la moto ambalo limewekewa shetani pamoja na wale wote waliomkataa Yesu, yani waliokataa kuokoka hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anapoangalia huku duniani anaona watu wa aina mbili. Anaona wenye dhambi na anaona watakatifu. Watu ambao usiku na mchana wanapambana wapate kumpendeza Mungu katika maisha yao yote. Na wale watu ambao ni mateka wa ibilisi, wao kila siku wanafanya maovu na wameridhika na hayo maisha ya uovu, na wanafikiri neno la Mungu linasema uongo. Mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi. Kwa hiyo ukiokoka unazawadiwa. Unaingia katika kundi la watu ambao wanasafiri wakielekea mbinguni. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, katika kitabu cha Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Ninataka kusema hivi ya kwamba ukishaokoka sasa huna hukumu ya dhambi. Ile sheria ya dhambi inakuwa mbali na wewe, na ile sheria ya Roho wa uzima ulioko katika Kristo Yesu inakuacha mbali na sheria ya dhambi. Yaani ukishaokoka unasikia kabisa dhamiri yako inakuambia now sasa unaweza kuingia mbinguni. Na ninazungumza maneno haya kwa sababu niliyahakikisha mwenyewe siku ile nilipoamua kutubu na kumwamini Yesu. Ile dhamiri iliyokuwa inanishtaki kwamba wewe huwezi kuingia mbinguni kwa sababu wewe ni muongo, wewe huwezi kuingia mbinguni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, ile dhamiri ilikufa. Nikasikia dhamiri sasa inanishuhudia ikinihakikishia ya kwamba sasa unaweza kuingia mbinguni. Kwa sababu hiyo nikawa na uhakika ya kwamba siku moja nitakaa pamoja na Mungu. Nikawa na uhakika ya kwamba Yesu akirudi kulichukua kanisa hawezi kuniacha. Pendwa msikilizaji wangu, inawezekana unanisikiliza, uliisha kutubu lakini bado unaishi dhambini. Ninapenda nikuulize, ulitubu toba ya jinsi gani? Inawezekana ulisikia tu neno la Mungu wakasema nani anataka kuokoka, ukanyosha mkono, lakini ulikuwa hujafanya maamuzi. Pale ambapo unafanya maamuzi ya kwamba dhambi inatosha, sitaki tena kuendelea na maisha ya dhambi, hapo ndipo Biblia inasema unapewa uwezo wa kuacha dhambi na kufanyika mtoto wa Mungu. Na Biblia inasema unapookoka jina lako linafutwa katika kitabu cha hukumu, linaandikwa katika kitabu cha uzima. Na ndiposa unaona katika Luka Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba msifurahi kwa vile mapepo yanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ni ajabu jinsi ambavyo unaweza ukaona mtu anakemea pepo, pepo anatoka, mtu anahubiri, anafanya na mikutano ya Injili, lakini jina lake halipo katika kitabu cha uzima. Mungu analisimamia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo ukilifundisha neno la Mungu kama lilivyo, utakemea pepo atatoka, utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona, lakini jina lako. Biblia inasema katika Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 20. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini mstari wa 20, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Huduma sio pasipoti ya kwenda mbinguni. Kuponya wagonjwa, kuombea wagonjwa, kuwahubiri wenye dhambi sio uhakika wa kuingia mbinguni. Biblia inasema Yesu atasimama siku ile, atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mnaofanya maovu. Hakuna jinsi muovu anaweza akaingia mbinguni hata kama aliwahubiria maelfu Wakamwendea Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema utafika pale utasema, Bwana, nilikuwa mchungaji, nilikuwa askofu, nilikuwa mtume, niliombea wagonjwa, nilikuwa mwinjilisti, nilitoa pepo. Atasema ondokeni kwangu. Kwa nini? Jina lako kama haliko katika kile kitabu cha uzima, hakuna jinsi unaweza kumwona Mungu. Kwa hiyo kuokoka, faida kubwa ya kuokoka ni ya kwamba jina lako linaandikwa katika kile kitabu cha uzima na una pasipoti ya kuingia mbinguni. Una pasipoti ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji. Ninapenda nikuulize swali. Je, una uhakika wa kuingia mbinguni? Je, Yesu akirudi sasa hivi kulichukua kanisa, maana Biblia inasema ni kufumba na kufumbua, tutamlaki pale mawinguni. Je, utakuwa miongoni mwa wale watakaomlaki Yesu mawinguni? Ninaomba ujikague na usikie dhamiri yako ikikushuhudia, kwa sababu ukishaokoka kwanza una uwezo wa kutembea katika utakatifu, una uwezo wa kuwa na amani na Mungu na amani na watu wote, na pia una nafasi kubwa ya kuingia mbinguni. Haleluya, haleluya. Ninapenda tuendelee na faida nyingine ya kuokoka. Ninapenda tuendelee na faida nyingine ya kuokoka. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ukishaokoka unabatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu nimekwisha kueleza katika vipindi vilivyotangulia. Na nikasema anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Akisha shuhudia ya kwamba ndani ya moyo wako umeshafanya maamuzi ya kuishi maisha matakatifu, anakubatiza kwa Roho Mtakatifu ili uweze kupata nguvu ya kuishi maisha matakatifu na kufanya kazi ya Mungu. Nilishaongea habari ya kazi la Roho Mtakatifu kwamba ukishampokea Roho Mtakatifu unakuwa na ujasiri wa kueleza habari za Yesu, unakuwa na ujasiri wa kuishi maisha ya ushindi. Sasa ukishaokoka unapata faida hii ya kwamba Yesu anakubatiza kwa Roho wake Mtakatifu. Lakini ukishaokoka ukabatizwa na Roho Mtakatifu, unapewa matunda. Unapewa matunda ya Roho Mtakatifu. Na haya matunda hayapatikani kokote kwa mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake. Matunda ya Roho Mtakatifu wanazawadiwa wale tu ambao wameokoka na wanatembea katika maisha ya utakatifu. Katika Wagalatia, kitabu cha Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20, mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo haya hakuna sheria. 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Kwa hiyo ukishaokoka unazawadiwa maisha ya kuishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, ukiwa umezawadiwa matunda haya yako tisa. Matunda haya yako tisa. Matunda haya yako tisa. Kuna upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi. Haya matunda unapewa papo kwa hapo. Ile umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitu cha kwanza ambacho kinamiminwa ndani yako ni upendo. Unasikia kumpenda ndugu. Ukimwona ndugu yako, ndugu, ninaposema ndugu kibibilia, hata Yesu alisema ndugu zangu ni wale wanaoyapenda maneno ya Mungu na kuyashika. Alisema hao ndio ndugu zangu, ndio dada zangu na kaka zangu. Unasikia kumpenda ndugu tena kwa upendo ule wa kiungu bila sababu. Lakini unajazwa na furaha, furaha ambayo haipatikani katika dunia hii. Furaha ambayo inakaa ndani ya moyo wako hata kama uko mgonjwa, hata kama unapita katika mapito magumu, lakini unasikia furaha. Unasikia amani. Unapita katika changamoto, lakini ndani ya moyo wako unakuwa na amani. Unakuwa mvumilivu. Unaweza kuvumiliana na kuchukuliana na mtu wa aina yoyote. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anamimina ndani yako. Unakuwa mtu mwema, mtu mwema, mtu mwema. Unasikia kumtendea kila mtu mema yaliyoko katika uwezo wako. Lakini pia unakuwa mwenye fadhili, unakuwa mwenye fadhili, unakuwa mwenye fadhili. Na pia unapewa uaminifu. Na pia unakuwa mwaminifu. Hakuna jinsi unaweza kuwa mwaminifu kama Yesu hayuko ndani yako. Haya matunda yote yanapatikana kwa Yesu. Maana huko kwa shetani hakuna upendo. Kila mtu mbele yako ni adui. Kwa shetani kuna maadui tu, lakini hakuna kitu kinaitwa upendo. Huko kwa shetani kuna huzuni. Yeye shetani kwake anagawa huzuni. Furaha inapatikana kwa Yesu. Upendo unapatikana kwa Yesu. Huko kwa shetani hakuna amani. Ni magomvi, ni malumbano, ni magombano, ni mauaji. Huko kwa shetani hakuna amani. Amani inapatikana kwa Yesu. Unaweza ukajitahidi kumpenda ndugu, lakini ghafla shetani akakuingizia chuki bila sababu, ukasikia kumkasirikia mtu na kumchukia pasipo hata kukutana naye. Huyo ndiye anaitwa shetani, mzee wa chuki. Lakini kwa Mungu, Biblia inasema tunapaswa kuwapenda hata maadui zetu. Tunapaswa kuwapenda maadui zetu. Na kwa sababu Yesu mwenyewe ni upendo, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee Yesu Kristo, akafa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wanadamu. Huyu Mungu ni upendo. Na ukimkubali mwanaye Yesu Kristo akaingia ndani yake, tayari anaweka hili neno upendo ndani yako. Kwa hiyo upendo ni tunda la Roho Mtakatifu na ni zawadi kwa watakatifu. Furaha ni tunda la Roho Mtakatifu na ni zawadi kwa watakatifu. Biblia inasema furahini siku zote, tena ninasema furahini.
Hakuna jinsi unaweza kufurahi kama huyu Bwana wa furaha hayuko ndani yako. Na kwa nini Mungu aliweka tunda hili la furaha ndani ya watu wake? Ni ili wawe na amani, wawe na maisha yaliyojaa utulivu na furaha. Unapookoka unapewa kumiliki na kutawala katika dunia hii. Kwa hiyo una uwezo wa kuishi maisha ya furaha kila wakati. Tena inapotokea unasikia ghafla furaha imetoweka, ni lazima unaanza kutafuta ni kitu gani kimesababisha furaha ikaondoka, kwa sababu yule Mungu wetu tuliyemwamini anatamani tuwe na furaha kila saa, kila dakika, kila wakati, kila nukta. Ni mapenzi yake ya kwamba watoto wake wawe na furaha. Kwa hiyo ukisikia huna furaha, ni lazima utafute shetani alipita mlango gani akaondoa furaha ya Bwana Yesu ndani yako. Lakini Biblia inazungumza juu ya amani, na amani nimekwisha kuizungumzia katika kipindi kilichopita kama kitu tunachozawadiwa baada ya kuokoka. Unapookoka unazawadiwa kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na Mungu maana yake una uhakika ya kwamba unatembea katika maisha yanayompendeza Mungu, huna neno na Mungu na Mungu anakufurahia. Na unakuwa na amani na watu wote. Unawapenda hata maadui zako, na una uwezo mkubwa wa kumsamehe na kumwachilia yule anayekuudhi. Ngoja nikuambie kile shetani anafanya kwa watu ambao hawamtaki Mungu, wameshindwa kuyatoa maisha yao kwa Mungu. Shetani anahakikisha ya kwamba huna upendo, una chuki na watu wote. Tena akiona ya kwamba una furaha, una amani, anakutengenezea sababu ili uwe na chuki, uwe na hasira, uwe na ushindwe kumvumilia mtu, alafu unajikuta umebeba watu ndani ya moyo wako ili aweze kukuingizia magonjwa ndani ya moyo wako. Lakini Mungu anahakikisha ya kwamba una amani na watu wote, na shetani hana mlango wa kupenyeza vya kwake katika maisha yako. Lakini hili tunda uvumilivu, wazungu wanasema long suffering, uvumilivu. Mungu anatupa neema ya kuvumilia hata kama mazingira hayana nafasi hiyo ya kuvumilia mtu. Mara nyingi shetani anapenda tukwazike. Kwa hiyo atamuinua huyu, atasema neno la kukukwaza. Atainua huyu, atakufanyia kitu ambacho kitakufanya umwangalie mara mbili. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya tunda hili la uvumilivu. Tunda hili la uvumilivu likiwa ndani yako, kabla hujaamua kusema neno lolote juu ya mtu ambaye anakufanyia vitu vya ajabu, utaanza kuwaza, hivi huyu anayefanya hivi ni akili zake au ana mavamizi? Utasema hebu ngoja nimwangalie, inawezekana kuna shida fulani imempata, ndiyo maana anakuwa anafanya vitu hivi vya ajabu. Na unaweza kumvumilia ukijua ya kwamba huyu mtu hata yeye siye, ila anatumikishwa na adui. Kwa mfano, matatizo mengi yaliyoko kwenye ndoa leo ni kwa sababu tunda hili la uvumilivu halipo. Unaweza ukaona wanandoa watu wawili waliopendana na wakafanya maamuzi ya kuishi pamoja na wakaenda kanisani wakaomba baraka za Mungu na Mungu akawapa baraka. Marafiki. Lakini ghafla mmoja anamuona mwenzake anamfanyia mambo mabaya na anashindwa kumvumilia. Tunda hili la uvumilivu likiwepo, ni rahisi kugundua ya kwamba huyu mwenzangu amepatikana na shida.
Nimeona kitu fulani katika maisha ya wanandoa. Unakuta mmoja shetani amefanikiwa kumteka. Na unajua wanaume ni rahisi sana kutekwa huko nje. Anakutana na mama amevaa nguo iko pale juu, sehemu ya mwili iko wazi, na wanaume wanajaribiwa na macho. Atamwangalia, uvumilivu ukimshinda ataanza kumfuatilia. Sasa huku nyumbani mama, baba akitekwa utajua tu kwamba kuna kitu fulani kimeingia ndani ya huyu mtu. Lazima nifuatilie nijue amepatikana na shida gani. Na mwanamke anayejua wajibu wake ya kwamba anapaswa kuwa mlinzi wa mume wake, anapaswa kuwa mlinzi wa familia yake, ataanza kutafuta tatizo gani limeingia, ataanza kulibomoa na kuliharibu kwa njia ya maombi mpaka ampate mume wake mikononi mwake. Sasa pasipokuwa na tunda hili la uvumilivu, unaweza ukajikuta umempandia mume wako kichwani. Kwanza siku hizi umebadilika. Unaona unafanya 1 2 3 4 5, unafikiri unaongea na mtoto mdogo ambaye amekosea mambo. Kumbe unaongea na mtu mzima ambaye yeye ndiyo kiongozi wa nyumba yako. Na tunda hili la uvumilivu ni la muhimu sana katika ndoa na katika familia. Ninaomba mama unayenisikiliza, litafute tunda hili la uvumilivu, uhakikishe limekaa ndani yako na nyumba yako itakuwa salama, hautakuwa na ugomvi na mtu yoyote. Lakini huu utu wema, fadhili, upole, kiasi. Kuna tunda liko hapa linaitwa kiasi. Habari ya uaminifu, ninajua ya kwamba mtu akishaokoka anatakiwa kuwa mwaminifu katika maeneo yake yote. Na ukitaka kujua ya kwamba huyu mtu ameokoka kweli, hebu mtafute kwenye uaminifu wa pesa. Wewe weka shilingi 10,000 yako hapo pembeni, ujifanye kama huioni na umeisahau, alafu ukae baada ya siku mbili, hebu rudi ukaangalie pale mezani ulipoweka, ndio utajua kwamba huyu mtu ninayeishi naye humu ndani ameokoka au hajaokoka. Kwa sababu watu wengi wameshindwa kuwa waaminifu katika pesa. Na kwa sababu ya kukosekana kwa uaminifu, watu wengi watakwenda jehanamu. Lakini tunda hili Yesu alilitoa kuwa zawadi kwa mtu aliyeokoka. Na kama unaona ya kwamba unashindwa kuwa mwaminifu katika maeneo mbalimbali ya maisha yako, ninaomba urudi tena Kalvari. Mwambie Yesu, nimeamua kabisa kukufuata kwa maisha yangu yote, lakini kuna 1 2 3 naona inakosekana katika maisha yangu. Ninaomba ile zawadi ya tunda la uaminifu uiweke ndani yangu ili niweze kuendelea kukupendeza wewe katika maisha yangu. Kwa unakuta watu sio waaminifu katika pesa, watu sio waaminifu katika ndoa, watu sio waaminifu hata katika makanisani, watu sio waaminifu katika kusoma neno la Mungu, watu sio waaminifu katika kumtolea Mungu. Na hii imekuwa sababu shetani anapata mlango wa kupita katika maisha yao, ingawa wamekubali kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mpendwa msikilizaji, ninataka tuangalie juu ya neno hili kiasi. Matunda haya yote yakiwepo ndani yako, lakini tunda hili la kiasi likakosekana, linaharibu kila kitu katika maisha yako ya wokovu. Ukiwa mpole sana, watu watakuchezea, watu watakucheka, watu watakufanya kuwa kitu cha kituko. Ni kwa sababu umekuwa na upole uliopitiliza. Mahali ambapo unasimama unatakiwa ukemee, wewe umekuwa mpole, unamsemesha mwizi kama unaongea na rafiki yako. Unamwambia wewe mtoto, unajua kuiba sio kuzuri. Ni kwa sababu ya upole uliopitiliza. Mwambie hapana, haupaswi kufanya hivi, Mungu hapendi.
Akiona umekasirika na umemaanisha, atajua kumbe hiki kitu nilichokifanya mama hajafurahia. Kwa hiyo upole, kiasi kinahitajika katika kila jambo. Ukiwa mpole uliyepitiliza, na hata kama umeokoka, watu watakudharau. Watasema unaona wale walokole. Wale walokole si wako hivi. Unaweza ukawafanyia vibaya tu, wao wanasema amen na wanasema haleluya. Si mapenzi ya Mungu kuwa wapole waliopitiliza. Yesu hakufurahia uovu, hakuwafurahia waovu. Biblia inasema aliingia hekaluni akakuta wamegeuza hekalu kuwa nyumba ya biashara. Wanauza njiwa, si wanapiga vitu gani? Biblia inasema alichukua fimbo akawatandika, akageuza na meza zao, akawaambia nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Wao nafikiri angefika asema, sasa jamani, mnajua hili ni hekalu, hii ni nyumba ya sala, kwa nini mnafanya hivi? Wangemwelewa. Lakini walimtii na walikimbia, maana alisimama kwa mamlaka. Kila jambo linatakiwa kuwa na kiasi. Ukiwa na upendo uliopitiliza, ukawa na fadhili zilizopitiliza, huyu anakuja sina unga, unamimina unga unampelekea. Mwingine anasema sina sukari, baba amenunua kilo 1 ya sukari, unachukua yote unagawa. Huyu anasema sina nguo, unaingia sandukuni unachukua gauni alikununulia mme wako jana, umevaa siku moja tu unagawa. Alafu akija unamwambia nyumbani hamna chakula kwa sababu kulikuwa na wahitaji, chakula nimegawa. Ile nguo, ana siku nyingine akuuliza ile nguo niliyokununulia iko wapi? Ah, nilimpa mama fulani. Utaleta ugomvi huko ndani ambao haujawahi kutokea. Lakini unatakiwa kuwa na kiasi. Hata kama una upendo, unatakiwa kuwa na kiasi. Haleluya. Haleluya. Hata kama una furaha iliyopitiliza, lakini unapaswa kuwa na kiasi. Ya kwamba hapa mahali nahitaji kucheka, lakini hapa mahali ninatakiwa kuwa mtu wa kawaida. Biblia inasema furahini na wanaofurahi, lieni na wanaolia. Wewe unakuta watu wanalia, wewe unacheka, wewe unafurahi. Watasema ina maana yeye anafurahia matatizo yetu. Na ndiyo maana tunda hili la kiasi limewekwa hapa. Haya matunda ni zawadi. Hii ndio marupurupu ya kuokoka. Ya kwamba ukishaokoka unapewa vitu ambavyo havipatikani huko duniani. Kwa hiyo leo tumeangalia mambo mawili, ya kwamba faida unayoipata ukiokoka ni ya kwamba jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima na una hakika wa kuingia mbinguni. Una uhakika wa kuingia mbinguni. Na faida ya pili ni ya kwamba ukishaokoka unapewa zawadi ya matunda ya Roho Mtakatifu. Zawadi hii inapatikana kwa wale tu ambao wamekubali kuokoka na kutembea katika njia ya Mungu. Pendwa msikilizaji, tutaendelea kujifunza hizi faida za kuokoka. Ninakutia moyo ya kwamba hebu jitahidi kuwa mwanafunzi ya darasa hili la kuokoka. Kuna mambo mengi ambayo ninaona Mungu anayaachilia kwa ajili yako ili uendelee kufurahia maisha ya kuokoka. Usijutie maisha ya kuokoka. Tangu nilipookoka mwaka wa 1978, sijajutia maisha ya kuokoka na wala sitakaa nikajuta, lakini ninayafurahia usiku na mchana. Hili neno amani hutakaa ulipate huko duniani katika maisha yako yote, ni mpaka umemkubali Yesu. Na una ujasiri wa kudai haya mambo kwa sababu wamepewa watoto wa Mungu. Ni zawadi ya watu waliookoka. Kwa hiyo kama ni vitu ambavyo unaona kwenye maisha yako hamna, una Una uhakika, una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumdai, mbona nimeokoka lakini mimi sina furaha? Mbona nimeokoka lakini nasikia sina amani? Mbona nimeokoka lakini naona kama siwezi kuwa mvumilivu? Mbona nimeokoka lakini naona kama uaminifu unapita pembeni ya maisha yangu? Una ujasiri wa kwenda kudai mbele za Mungu kwa sababu ni haki yako. Ni haki yako. Kwa hiyo ninakusihi endelea kufuatilia vipindi hivi. Lakini ukiwa na swali, ukiwa na jambo linalokutatiza, usisite kunitumia meseji au kunipigia. Nitakuelewesha. Na kama nikiona kwenye simu hatuwezi kuwa na muda wa kutosha kueleweshana, nitakwambia tukutane wapi ili niweze kukusaidia. Nimetembea na Mungu tangu mwaka 78 mpaka leo. Nimemjifunza mambo mengi katika safari yangu ya kwenda mbinguni, na nina uhakika ya kwamba Yesu akirudi leo ninaweza kuingia mbinguni. Ukiwa na swali, ninaomba tuwasiliane kwa namba hii 0745 0745 97 90 40 0745 97 90 40. Ukiwa na swali, ukihitaji ushauri. Lakini hapa kanisani tuna vipindi kila siku, na ukiwa na shida ya maombi, kuna watumishi wako hapa kanisani masaa 24 wanaweza kukuombea. Tembelea kanisa letu, liko hapa Kaloleni mkabala na shule ya sekondari ya Kaloleni, juu kidogo ya mnara wa Mwenge. Linaitwa Kanisa la Pentekoste Kaloleni, Arusha City Parish. Unaweza ukapata msaada wa maombi, unaweza ukapata msaada wa kufundishwa, unaweza ukapata msaada wa kitu chochote unachohitaji kitakachokuwezesha kuishi maisha matakatifu, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya upendo. Mungu akubariki. Lakini ninatamani kuomba na mtu ambaye anasema, nimesikia hiyo faida ya wokovu, ninataka niokoke. Nimesikia faida za kuokoka, ninataka kuokoka. Maana kuokoka ndio mwanzo wa kupokea vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Mpaka tumalize mfululizo huu wa vipindi hivi vya faida ya kuokoka, utagundua ya kwamba ukishaokoka unaweza kuishi maisha ya ajabu katika dunia hii na katika ule ulimwengu ujao. Kama unatamani kuokoka, ninaomba urudie sala hii. Sema: Mungu Baba, ninakuja mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea Mungu wangu kwa maneno, kwa mawazo na kwa matendo. Na leo ninajuta. Ninataka kuacha maisha haya ya uovu, nikugeukie wewe Mungu, niishi maisha yanayokupendeza. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unitakase. Nitakase kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Unioshe ili niweze kuishi maisha matakatifu tangu sasa. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu. Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu. Ondoa nguvu ya dhambi ndani yangu. Uweke Roho Mtakatifu ndani yangu ili niweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Asante Baba kwa kunisamehe. Asante Baba kwa kunikubali. Ninayatoa maisha yangu kwako tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki tangu tulipoanza mpaka wakati huu. Ninamweka mikononi mwako Mungu, nikikusihi ya kwamba ukambariki. Mpe neema ya kuwa mtendaji wa neno, Akalifuatilia hili neno alilolisikia, akajikague maisha yake kupitia hili neno na akafanya maamuzi ya kukuishia wewe na kutembea na wewe. Mpe neema ya kuishi maisha yanayokupendeza wewe, mpe neema ya kutembea na wewe, ili siku moja tukakutane katika ule ufalme wako. Ninamweka mikononi mwako nikikusihi ukamjaze na nguvu za Roho wako Mtakatifu, nguvu zitakazomwezesha kuwa shahidi mwaminifu katika ulimwengu huu ya kwamba wewe Yesu ni halisi, unaokoa, unaponya na unatenda maajabu. Ninakubariki Baba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninakushukuru kwa neema uliotupa ya kuwepo miguuni pako na kujifunza kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Karibu tena katika darasa linalo.